Naongelea jambo la wakulima wa pamba katika kata yangu, mpaka leo wanadai kwenye kampuni fulani, wanadai hela yao ruzuku haijarudi. Sasa naomba
Mheshimiwa, wanadai ruzuku, wanadai fedha za wakulima
ruzuku, fedha za wakulima zimeshalipwa, yaani ni ruzuku kutoka kurudi kwenye chama AMCOS, Ushuru wa chama mpaka leo hawajarudishiwa, hawajalipwa.
na ushuru wa chama.
Sasa pamoja na baraza hii, naomba hiyo fedha irejeshwe kwa wanachama husika.
Ni swala la zao la tumbaku. Zao la tumbaku linaleta changamoto sana. Nilishaisemea mara nyingi sana kuhusu malipo ya wakulima ambao wameuza kwenye vyama vya msingi hivi vipya vilivyounga mkataba na makampuni haya ya wazawa. Haya makampuni yalishalipa pesa benki kwa zile ambazo wakulima walikopa pembejeo, ila wananchi hawajalipwa. Tunashindwa kujua wakulima hizi pesa watalipwa lini, kwa sababu nao wanahitaji mahitaji yao wapate, waendeshe shughuli zao, na wengine wanasomesha kama vile benki walivyolipwa pesa. Kitu kingine ambacho nataka niseme, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la makampuni linaleta shida sana kwa vyama vya msingi. Kuna baadhi ya vyama vya msingi ambavyo viko kwenye makampuni hasa kama JTI, wao wanasema wanauza vizuri, lakini makampuni mengine wanasema wanauza bei sio nzuri. Sasa hawa wanaopiga kelele kwamba hawauzi vizuri, nao watasaidiwa vizuri lini ili waweze kuwa wanauza vizuri tofauti na kampuni ya JTI? Kwa sababu inakuwa kama vile kampuni mbili tofauti, wakati yote ni makampuni.
Mtendaji, naomba nitoe ufafanuzi kwenye maeneo mawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la kwanza ni eneo la ushuru wa pamba kwa makampuni ya Kahama Oil Mills na KCCL. Mheshimiwa Mwenyekiti, makampuni haya bado hayajalipa ushuru. Hata sisi wenyewe halmashauri tunawadai, lakini tumesha ripoti bodi ya pamba na wiki ijayo tunategemea kuwa na kikao nao kwa sababu tayari tumezindua masoko. Kwa hiyo tulichokubaliana ni kwamba hawataruhusiwa kuingia sokoni mpaka wamelipa ushuru. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi waheshimiwa madiwani kwamba vyama vyote vile ambavyo vinadai ushuru ikiwa ni pamoja na halmashauri hawataingia sokoni mpaka walipe ushuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ni eneo la tumbaku. Tuna makampuni mawili ambayo yalikuwa yanasuasua kwenye kulipa, Magefa pamoja na Grant. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mwenyezi Mungu Magefa wamelipa. Kwa hiyo sasa hivi tunapambana na Grant. Grant wao tumewazuia hawajaingia kabisa sokoni. Magefa baada ya kulipa ndio tumewaruhusu kuingia sokoni. Kwa hiyo tumbaku ambayo Grant walikuwa wanunue tumeendelea kuishikilia mpaka watakapolipa ndio tuwaruhusu kuingia sokoni kununua. Nakushukuru Mwenyekiti.